Tumefika Chuo Kikuu cha Mbeya MUST, ambapo tumeweza kukutana na wanafunzi na walimu wao, lakini wanafunzi hawa ni wanafunzi wanaosoma baadaye kuwa wahandisi wa baadaye. Kwa hiyo tumewapitisha katika umuhimu wa kujisajili na bodi pindi watakapomaliza chuo na pia umuhimu wa matumizi ya masomo ya sayansi na masomo ya uhandisi kama sehemu mojawapo ya kuwakaribisha katika taaluma ya uhandisi. Pia tumetembelea miundombinu ya Chuo Kikuu cha Mbeya ambapo tumejionea maendeleo ya miradi ambayo inaitwa miradi ya HEET kwa ajili ya vyuo vikuu, ambapo chuo hiki kimepiga hatua kubwa na miradi inaonekana imezaa matunda mengi, kwa sababu mpaka sasa wamepokea wanafunzi wa kutosha ambao wanasoma katika majengo haya ambayo yamefadhiliwa na miradi hii. Miradi hii imetekelezwa chini ya umahiri wa wahandisi ambao ni Watanzania kwa kushirikiana pia na walimu hapa chuoni ambao wamesaidiana katika kudesign kupitia michoro na pia baadaye kupata majengo mazuri kama haya. Kwa hiyo ni swala la kuwaamini Watanzania wazawa kwamba wanaweza kufanya kazi popote hapa nchini na pia nje ya nchi, kwa sababu kwa majengo kama haya na miradi ya kama hii inayotekelezwa inatupa confidence sisi kama bodi kwamba wahandisi wetu wanaweza kufanya kazi duniani kote.
Hamasa kubwa ambayo imeitoa ni kuwawezesha wanafunzi wetu kuweza kufahamu mambo yaliyoko huko duniani baada ya kumaliza, hususan mambo ya kujisajili, mambo ya kujiunga na SIP program, mambo ya kuwa na weledi katika utendaji wa kazi, ethics and professionalism issues. Kwa hiyo wanafunzi wetu watakuwa wamepata hamasa kubwa sana kwa kupitia mengi ambayo ERB wameweza kuwapatia. Sambamba na hilo, sisi hapa kwenye college yetu tulikuwa tunakusudia kufanya kongamano la uhandisi la pili ambalo ni MUST Engineers Day. Mwaka 24 tulifanya moja na mwaka huu tumepanga kufanya la pili. Kwa hiyo baada ya kufika kwenu, pamoja kama tuliwadokeza kidogo kuhusu hilo kongamano, lakini mkatusaidia kulikazia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nafikiri hilo pia litakuwa ni platform ambayo itawezesha pia wahandisi kujumuika pamoja kwa ujumla wake kwa Tanzania nzima ili kuweza kujadili mambo mengi ya kihandisi na hivyo kupanua wigo wa wadau mbalimbali katika sekta ya uhandisi. Kwa mara nyingine tena nitoe wito wa kuwakaribisha wahandisi wote nchini kwamba tarehe 25 hadi 27 Machi mwaka huu tutakuwa na kongamano hilo la wahandisi ambalo litakuwa na mada mbalimbali zitawasilishwa, lakini pia tunakusudia kwamba kutakuwepo na maonyesho mbalimbali ya kibunifu kutoka viwandani na kutoka hata kwa wadau wengine, wanafunzi na kadhalika.
Tunashukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha kupata hii miundombinu na usimamizi ambao tumeupata kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sasa ujio wa ERB wamejionea miundombinu ambayo imejengwa, ambayo lengo ni kuimarisha ufundishaji kwa vitendo, na wameona miundombinu iliyo mkubwa na tumehakikishia kwamba kuanzia sasa wanafunzi wetu watakaotoka hapa watakuwa ni mahiri kwa vitendo. Vile vile tumependa kushukuru kwamba tuliandaa kongamano ambalo litafanyika kuanzia tarehe 25 mpaka 27, litafanyika hapa Mbeya, ambalo tumeita MUST Engineers Day. Lengo la kongamano hili ni kuwakusanya wahandisi waliobobea wenye uwezo mbalimbali ili kuweza kushirikiana na wahandisi waliokuwa chuoni pamoja na wanafunzi kuwapa uzoefu wa mambo yanayotokea viwandani.